You are watching Mgawe TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Mgawe TV, karibu tena katika channel yetu hii pendwa. Na leo hii kwenye studio yetu hii tunaye mgeni ambaye atakwenda kutuambia yeye ni nani na anafanya nini. Karibuni na tufuatilie kipindi chetu hiki pendwa kabisa. Karibu studio za Mgawe TV.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Lucy Masha, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Anaitwa Lucy Masha ambaye ni mgeni wetu leo hii. Lucy, haswa watazamaji wangu wakitaka kujua Lucy ni nani?
Lucy ni kama Lucy unavyomuona hapa. Lucy ni mwimbaji wa nyimbo za gospel hapa Tanzania. Ni mzaliwa wa Dodoma, lakini kwa sasa ninaishi Zanzibar, ndipo ninapofanya pale huduma yangu, lakini pia na Dar es Salaam nakuja pia kufanya huduma ya uimbaji, sio tu Dar es Salaam, hata mikoa mingine yote ya Tanzania, hata nje ya Tanzania.
Asante sana. Umepata fursa pia leo ya kuongea nasi kupitia Mgawe TV. Wengi wanataka pia kufahamu kwa nini uliamua kufanya mziki wa Injili na si mziki mwingine ambao pengine ingekuwa ni rahisi wewe kuwa mtu maarufu zaidi.
Mziki wa Injili sio kama nimeamua. Ni kweli kwa sehemu nimeamua, lakini pia natumai ni mwenyewe tu Mwenyezi Mungu kanipa talanta hiyo. Unajua kila mtu na talanta aliyoitiwa. Kuna mwingine anafanya mziki huu wa kidunia, Bongo Flava, kama kina Diamond, kina Alikiba, kina Harmonize, baadhi ya waimbaji ninaowafahamu na wengine wengi. Na sisi kwa upande wa gospel tupo wengi, na mimi natumai ndo talanta yangu na ndo Mungu aloniitia.
Ni kipi sasa kilichokuvutia mpaka ukaamua kufanya mziki wa Injili?
Kwanza nahisi toka tu nikiwa mtoto, nakumbuka tukiwa Sunday school nilikuwa napenda kuimba, nikiwa shule primary, secondary nilikuwa napenda kuimba sana. Lakini pia cha pili, hata nilipokuwa sasa mama, nimeshaingia kwenye majukumu ya umama, kuna kipindi nilipita kidogo, si kidogo ni sana, maana nikisema kidogo nakosea, kwa sababu wanadamu kama wanadamu walishindwa kutatua tatizo langu ambalo nilikuwa nalo, lakini akabaki Mungu peke yake, kwa sababu nilipita kwenye kipito kama cha miaka 4 nikawa nikiumwa, lakini kitu ninachoumwa hakieleweki. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli, mpaka nikasema kwa Mungu, naomba uniponye kwa hili tatizo nililo nalo, kwa sababu nikienda hospitali ugonjwa hauonekani. Zaidi ikawa ni maombi, na uponyaji wangu niliupata kwenye maombi nikiwa Zanzibar, kanisa la ZICC pale Zanzibar, kwa mchungaji wangu ambaye ndo babangu wa kiroho Dickson Kaganga. Kweli aliniombea na nikapata uponyaji na namshukuru Mungu. Lakini mbali na hapo nikamwambia Mungu, ukiniponya hichi ninachoumwa, maana sielewi ni mapepo au ni nini, mimi sijui, kwa sababu hospitali hawaoni ugonjwa wowote. Nikamwambia nitakutumikia kwa huduma ya uimbaji, na nimeona nitekeleze hilo, kwa sababu kwenye huduma ya uimbaji kila mtu na anavyoitwa. Wapo wachungaji wanaoitwa kwa namna hii, wapo walimu, wainjilisti wanaitwa kwa hivi, lakini mimi kama mimi nilimwambia Mungu nitakutumikia kwa huduma ya uimbaji.
Asante wapenzi watazamaji wa Mgawe TV, kama mnavyomsikia anaitwa Lucy na yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na kama anavyosema, anasema yeye hakushawishika tu kawaida kuimba nyimbo hizi, bali kulitokea matatizo au mapito mbalimbali ambayo aliyapitia, lakini akapata sehemu ambapo alikwenda kufanyiwa maombi, na baada ya maombi yale nafuu ikapatikana, ama tiba ya maradhi ama shida iliyokuwa ikimsumbua iliweza kuisha, na ndipo alipoamua sasa rasmi ameingia katika uimbaji wa nyimbo za Injili. Ni yepi sasa malengo yako katika mziki wa Injili? Je, unaishia kwenye kuimba peke yake ama una malengo yoyote ya kufungua labda kanisa ama kitu kingine?
Asante ndugu mtangazaji. Kwenye kufungua kanisa hapo huwezi kupinga ukasema sitafungua kanisa au nitafungua. Ndio maana nakurudisha nyuma kwa kukwambia kuwa kila mtu na wito wake. Endapo Mungu labda akiniamini na kusema kuwa mwanangu, hakika utafungua kanisa hivi na hivi, ni sawa, kwa sababu kutokana na kila nini na kila mtu na wito wake, na ni hakiki kuwa ni yeye kweli anazungumza na mimi, kwa sababu Roho Mtakatifu bado ni mwaminifu, Anazungumza na watu na tunashuhudia mambo mengi. Lakini kwenye huduma ya uimbaji nina malengo mengi, ili kwa sababu narusha kwenye channel, kwenye YouTube channel yangu, watu wanaona, watu wanafunguliwa, watu wanapona. Ni moja ya malengo ili watu wapone, wafunguliwe, waliokata tamaa wainuliwe, waliovunjika mioyo pia wainuliwe, wagonjwa wapone. Yani kila sehemu na kila sekta nyimbo inagusa. Malengo makubwa ni watu kufunguliwa na kumjua Yesu ni nani.
Asante. Malengo makubwa ni watu kumjua Yesu ni nani. Na una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Nyimbo ndugu mtangazaji ni nyingi, ni nyingi tu, na ninaendelea kurekodi nyimbo bado nyingi, na ndo kwanza nimeanza kwa sababu chaneli yangu bado mpya kabisa, takriban na miezi miwili, ndo kwanza nimerusha nyimbo mbili. Kwa hiyo watu waendelee kutega sikio, waendelee kuona, wenye kulike wa like, wenye kucomment wa comment, wenye kusabu wa sabu, yani wenye kunitia moyo wanitie moyo pale ninapokosea, wanionye, wanielekeze nifanye nini. Napenda kutoa wito kwa Watanzania wote hata nje ya Tanzania walete komenti zao na mimi nitazifanyia kazi.
Asante. Sasa si vibaya, maana watazamaji wapo tayari kabisa na wanapenda pia kufuatilia kipindi hiki na wangependa kufahamu mambo kadha wa kadha, haswa je, kweli huyu Lucy ni mwimbaji kweli kweli? Na kama ni mwimbaji anaweza kutupa japo wimbo mmoja wapo kati ya zile nyimbo ambazo anafanya. Sasa sijui kama unaweza ukawaimbia kidogo watazamaji wetu wa Mgawe TV.
Asante ndugu mtangazaji. Baba, leo nipo kwako, yamenichosha ya dunia niambie utakacho, kwa jina lako nitatimiza, nitatangaza neno lako, walimwengu walijue, nitasifu sifa zako, kila mmoja azijue, nitatangaza neno lako, walimwengu walijue, nitasifu sifa zako, kila mmoja azijue, Baba nisamehe.
Na nyingine ni ipi?
Na nyingine ipo inayoitwa Natamani Nikuone, ipo inayoitwa, yani ni nyingi sana duniani unajichanganya. Ipo inayoitwa Kitambaa Changu Kimeachoka Machozi, kitambaa changu kimeachoka machozi, nimelia vya kutosha, na magoti yamechubuka kwa kuomba, wewe Bwana wanijua, nena neno moja tu nami nifunguliwe, sema neno moja tu Bwana. Maana watu wanahitaji kufunguliwa jamani, moja wapo ni mimi niliyefunguliwa na Yesu.
Haya, mpenzi mtazamaji wa Mgawe TV, kuna watu wengi wamezoea kuona waimba injili wengine, pengine machoni mwa watu ukawa mgeni sana katika tasnia hii ya mziki wa injili, lakini nimepata kuona wimbo wako mmoja wapo ambao nimeweza kuuona. Nilikuwa najaribu kupitia kabla sijapata kufanya mazungumzo na wewe, niliuangalia na ndio ulinifanya pia nikutafute ili tuweze kuzungumza, kwa sababu kwanza nilikuona ni miongoni mwa vijana na nikaona ni binti kabisa ambaye anaweza angeenda kuimba bongo flavor na watu tukaruka sana, lakini umekwenda kuimba mziki wa injili ambao ndio huu wimbo wa kwanza umesema unaitwa Natamani Nikuone, ambao wimbo huo umeshirikiana na
Nimeshirikisha Kasifaeli Mwabuka.
na unaweza ukatupa kidogo kidogo hivi.
Baba natamani nikuone, Baba natamani nikuone, kwenye maisha yangu natamani nikuone. Asante ndugu watazamaji.
Baba natamani nikuone. Anaitwa Lucy. Kiukweli mpenzi mtazamaji wa Mgawe TV, umefuatilia mazungumzo yetu na Lucy na Umefanikiwa kujua mengi. Mgeni wangu Lucy, ni vema ukawaambia sasa watazamaji wetu wa Mgawe TV kwamba unapatikana kwenye YouTube, mtu akitaka kutafuta, ama Instagram kwa jina gani?
Kwenye channel YouTube yangu napatikana kwa jina la Lucy Masha Official, Lucy Masha kama Masha, Lucy Masha. Pale comment, subscribe, na waombeni wa Tanzania mlike, mcomment. Kwenye Instagram pia jina hilo hilo Lucy Masha, kwenye TikTok Lucy Masha, kwenye FB Lucy Masha, kila sehemu yani wewe andika Lucy Masha, sijabadilisha jina, jina ndio hilo hilo, natembea nalo hilo.
Lucy, kabla hatujafunga kipindi chetu, ni upi ushauri wako kwa waimbaji wa Injili? Ni upi ushauri wako kwa vijana? Ni upi ushauri wako ama ombi lako kwa mashabiki na wapenzi wa nyimbo zako?
Ni kama ushauri pia ni ombi, naomba watazamaji wote watakaoangalia kipindi hichi wa Tanzania, nje ya Tanzania, mjue kabisa Lucy Masha nawapenda, maana bila nyinyi mimi sitofika popote. Mjue na wahitaji katika chaneli yangu, na wahitaji katika kusikiliza ujumbe wangu. Yaani ninyi ndo mtakaonifanya nifike sehemu mnayotaka nifike. Najua Mungu yuko pamoja na mimi, lakini pia Mungu anawatumia ninyi kuhusu chaneli yangu kuikuza ili iwe chaneli ambayo inaonekana hata kwenye mataifa mbalimbali. Ombi langu kubwa kwa Watanzania na nje ya Tanzania, naomba usipite katika chaneli yangu ya Lucy Masha. Popote utakaposikia ujumbe huu usipite. Hebu search jina linaloitwa Lucy Masha, nitie moyo, nielekeze ni wapi, nielekee wapi. Kwa hiyo nahitaji maombi yenu wa Tanzania. Lakini pia hata kwa ushauri kwa watu kama mimi, lika kama mimi, tumtegemee Mungu. Mungu ndio kila kitu. Na ukimtegemea Mungu ujue kabisa utaweza.
Asante mpenzi mtazamaji wa Mgawe TV. Lucy anasema ukimtegemea Mungu ujue
Utaweza tu.
utaweza. Kwa maana kila kitu utakachoamua kukifanya ukamtanguliza Mungu mbele, basi utafanikiwa. Mpenzi mtazamaji wa Mgawe TV, kama nilivyosema, tulikuwa na Lucy Masha, muimbaji wa nyimbo za Injili, ambaye tumezungumza mengi, lakini leo sio mara ya mwisho kuwa naye. Nafikiri tutaendelea kuzungumza naye tena na tena katika maeneo mbalimbali. Asante na karibuni sana katika vipindi vingine vinavyofuata.